Tumefanikiwa kutembelea mabanda mbalimbali kujionea kwa kweli jinsi ambavyo huduma vya vifaa tiba, madawa, maabara kwenye upande wa uchunguzi vikiwa vimetoka katika nchi mbalimbali kuweza kuonyesha kwamba nini kinaendelea katika ulimwengu wa tiba ya binadamu. Jitihada zipo. Kwanza, jitihada ya kufikisha huduma kwa ngazi ya chini kabisa ipo, imeshatengenezwa na serikali. Katika mfumo wa utoaji wa huduma za serikali tuna ngazi mpaka ya zahanati kijijini, na kule kuna watu watumishi wa afya wako kule, kuna maabara, kuna vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kufikisha huduma. Lakini pia tuna taasisi ambazo zimewekwa na serikali. Kwa mfano, tunayo Medical Stores Department ambayo ndio wajibu wake mkubwa sana wa kuchukua bidhaa kama hizi na kuzisambaza. Kwa hiyo uhitaji ule unatokana na nini? Nilikuwa nawahamasisha sasa hivi kwamba uhitaji ule unatokana na wahusika kule chini kuleta haya mahitaji katika ngazi zinazohusika. Medical Stores Department watakuwa wamefanya collaboration na watu hawa, kwa hiyo kutakuwa na mgao mkubwa pale ambapo serikali pia inaweza pia ikafanya nini, kusambaza.
Changamoto zipo, umeona, changamoto zipo kwa sababu hivi juzi nilikuwa na mgonjwa wangu, nilielekea hospitali, tulivyofika tulihudumiwa, sikatai, lakini baada hapo kuna dawa tukaambiwa mpaka nje tutoke. Sasa ile hali kwangu mimi sikuifurahia kwa sababu tunapoenda hospitali ina maana tunaamini kwamba kila kitu sawa, kila kitu kinapatikana mle ndani. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba, unavyoniandikia kwamba toka kanunue maduka ya nje, sawa, mimi mgonjwa wangu anaathirika zaidi.
Anaongelea kwamba ukosekanaji wa vifaa vya tiba unakwamisha masuala ya afya. Mfano, unaenda hospitali ukiwa na kiasi kadhaa, labda unajua hapa naenda natibiwa kwa kiasi kadhaa, unafika pale unapewa tena nini, gharama nyingine, labda nenda kanunue sirinji nje, au nenda kanunue dawa, kanunue duka la nje, hapa dawa hakuna. Hiyo inakwamisha nini, huduma za afya.
Mashine hizi zitasaidia Watanzania kwa sababu zina teknolojia ya kisasa sana. Ukizingatia huduma ya afya inazidi kupanuka kila siku na inazidi kukua sekta ya afya. Kwa hiyo ili kufanikisha na kutoa huduma bora tunaleta mashine zenye ubora. Ukiangalia mashine zetu za kutoka Marekani na Ujerumani zina ubora mkubwa sana. Hivyo zitasaidia kwenye matibabu ya binadamu.